Mirasha! Mirasha!
Abe mama. Shikamoo mama.
Marahaba. Shika hii dawa. Nenda kachemshe.
Mirasha. Nipatie hiyo dawa.
Mwanangu, kulikoni tena?
Mama Mirasha, ulimbo uliomnasa ndege umeishiwa nguvu na ndege ameondoka.
Unamaanisha nini?
Chatando ametuchezea mchezo hatari sana. Hii sio dawa tena, bali ni sumu. Tambua kuwa hii dawa ameibadilisha Chatando, ila kwa macho ya nyama hauwezi kutambua. Sasa Mirasha, kachimbe shimo, ifukie hii dawa haraka sana. Mama, ingia ndani, kamliwaze mme wako. Ili swala niachie mimi, mimi nitajua cha kufanya.
Ngariba, nilikwambia mrudishe dada yangu, lakini mpaka sasa hujafanya hivyo. Sasa basi, utajua ni kwa nini kuku alimtoa yai na yai akamtoa kuku. Nakupa siku 2 tu uwe umeshamrudisha dada yangu, la sivyo.
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Vipi, dada yako Tamia yuko wapi? Nini shida?
Tamia alipata na matatizo mama. Amechukuliwa na ngariba kichawi.
Unasema?
Aliugua ghafla na kupoteza maisha. Tulishuhudia mgomba na sio maiti ya dada Tamia.
Mama, hauna haja ya kukurupuka kufanya maamuzi mabaya. Mimi nafahamu binti yako ipo kwa Ngariba. Cha msingi kuwa mvumilivu, atamrudisha.
Hivi huyo Ngariba anajua ukoo wetu kweli? Sasa subiri, nitamuonesha.
Mkubwa, ilikuwaje Nyanzala ukamfukuza akaja kwetu?
We mtoto, ndio umetoka huko kwenu kuja kuniambia wewe upuuzi wako?
Ndiyo, haiwezekani wewe ukiwa ndo mama alafu ukamfukuza akaja kwetu.
Kwenye familia yetu hakuna hata mtu mmoja ambaye mimi ninamuogopa. Wewe mtoto mdogo umekuja hapa kama nani unaniambia wewe upuuzi?
Nia yako mlisishe huo uchawi wako hatolisi.
Ngariba, hakika mlango ulioingilia umejifunga, huwezi kutoka. Sasa nahitaji binti yangu uliyemchukua umrudishe, vinginevyo utapata majuto ya milele. Nimemaliza.
Mamkubwa, haya kazi kwako.
Mama Milasha, nimekuja kuwaoneni jamani. Poleni sana kwa huu mtihani uliowafika.
Asante. Ila hali ndo kama hivyo unavyoiona. Yaani Ngariba na watu wake imekuwa tishio. Anafanya vile anavyojisikia yeye.
Sikia nikwambie, mimi imeniuma sana Mama Ngariba kumchukua binti yangu, mtoto wa dadangu. Sasa hapa kwangu amekosea, amekosea njia. Nitakachomfanyia mimi, nitakachomfanyia. Haujui ukoo wangu yule. Atajuta yule.
Mimi ninavyomuogopa sisubutu. Huyo Ngariba sisubutu.
Unamuogopa? Sasa wewe subiri. Subiri, utasikia nitakachomfanyia. Mimi jamani, nikuja tu kuwaoneni. Kwa hiyo acha mimi niende. Mungu awasaidie. Utapona tu.
Yaani utapona tu. Ye mama Ngariba si anajifanya tishio hapa, sio kwenye ukoo wangu. Tamuonesha.
Utapona, Mungu atakusaidia, sawa?
Mtabiri usiokuwa na akili. Kitu gani kimekufanya kumwambia binti Maya kuwa mimi nimemuua dadake?
Ngariba, usitake kujificha kwenye kivuli cha mtu mnyonge ili kuficha madhaifu yako. Mimi natambua kuwa wewe ndio mhusika na kifo cha binti Tamia. Na sasa haraka sana hakikisha unamrudisha, la sivyo nitakufanya kitu kibaya sana, kwani kwa raundi hii nimerudi tofauti.
Mtabiri, sikuogopi, sikuogopi kwa chochote. Hivyo vitisho vyako mimi havinitishi.
Ngariba, ngoma uliopigiwa uicheze huiwezi, tafuta wa kuicheza.
Ama kweli ukubwa wa kichwa si wingi wa akili. Yaani na mwili lako lote hilo, lakini mtabiri amekuziwia mpaka umeshindwa kwenda kupambana na yule binti. Yaani umeniuzi sana.
Mkuu, mtabiri ana nguvu sana na sijui amezitoa wapi.
Sasa nina mpango mwingine. Tunatakiwa tumvue nguvu zake, na tukifanikiwa kumvua nguvu zake, basi atabaki mweupe kabisa.
Mkuu, tunawezaje kumvua nguvu zote?
Mtabiri, tunatakiwa tupate nywele zake za utosi, tunatakiwa tupate kucha ya mkono wa kushoto, tena kucha ya kidole kidogo kuliko vyote, tena kidole cha mwisho.
Mkuu, tunawezaje kupata hivyo vitu vyote?
Ngariba, najua bado nakuacha njia panda, ila mimi na akili sana, natumia akili kuliko nguvu. Inabidi tupate binti mrembo sana, na huyo binti ndo atakayetufanikishia sisi kupata vitu tunavyovihitaji.
Mkuu, una akili sana.
Ndio maana natawala dunia na ulimwengu wa kuzimu.
Rasha mwanangu,
Abe baba.
mke wangu,
Abe mume wangu.
maumivu unayopata ni makubwa mno. Yaani natamani bora nife, bora nife nikapumzike.
Usiseme hivyo baba, Mungu atakujalia utapona tu.
Hamjui ni jinsi gani napata maumivu. Jahazi linakwenda kuzama.
Hapana mume wangu, usivunjike moyo. Mimi nitakupambania, najua utapona tu.
Maumivu ninayopata ni siri yangu,
Baba utapona, usiseme hivyo.
sio ni matumaini.
Hapana mume wangu, utapona. Ngariba, mguu huu wa kwako, natoka nyumbani kwako. Habari yako?
Salama.
Ngariba, niko chini yako, nimekuja kukuomba. Naomba umponye mume wangu, kwani anateseka sana, ana hali mbaya. Tafadhali sana, naomba umponye mume wangu. Mume wangu anateseka, anapata maumivu makali. Tafadhali sana Ngariba, naomba umponye mume wangu. Nione huruma, mume wangu anateseka, anahangaika, halali mchana, halali usiku. Niko tayari uniambie chochote nifanye, ila tu umponye mume wangu.
Mama Melasha, Mama Melasha.
Naam.
Nisikilize kwa makini. Ukitaka nimponye mume wako, nipatie mtoto wako.
Mtoto wangu kivipi yani?
Namaanisha umtoe mwanao kafara.